Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Saidi Jafo leo amezindua kampeni maalum ya mazingira mashuleni na vyuoni iliyopewa jina la Soma na Mti. Uzinduzi huo umehudhuriwa na manaibu waziri, wakuu wa mikoa, wilaya, maafisa elimu, walimu, wanafunzi, mabalozi wa mazingira nchini pamoja na wadau wengine wa elimu hapa nchini, huku kila mmoja akisisitiza kila mwanafunzi kupanda miti. Katika uzinduzi huo uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Dodoma, Waziri Jafo ameeleza kuwa kampeni ya Soma na Mti inatarajiwa kupanda miti milioni 14 nchi nzima, ikiwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5, huku akisema kuwa kampeni hiyo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Kampeni hii sasa tunaenda kuhakikisha tunaenda kupanda miti takribani milioni 14 ambayo itapandwa na wanafunzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo letu ni nini? Lengo letu ya kwamba tunamtaka mwanafunzi ajivunie, aseme nimepanda mti huu na mti umeota na mti nimeusimamia. Anapomaliza darasa 7 ana kaunti miti yake aliyoipanda. Tukio hili linaenda sambamba ama linatekeleza maagizo ya Amiri Jeshi wetu Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakumbuka ya kwamba Mama Samia ametoa maelekezo kwa vipindi mbalimbali akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya kwamba sasa Tanzania tunapaswa kuhakikisha ajenda ya kutunza mazingira ndio ajenda muhimu sana. Maelekezo haya bahati nzuri sana akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya hapo alipokuwa makamu wa rais, alifanya jambo moja kubwa sana katika mkoa wa Dodoma na akahitaji Dodoma kuwa ya kijani.
Akiwa katika uzinduzi huo, naibu waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu David Silinde amewataka wakuu wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha shule zote zinatekeleza kampeni hiyo kwa vitendo, kauli ambayo inaungwa mkono na Waziri Jafo.
Tunaziagiza shule zote nchini, moja, kuhakikisha kampeni ya Soma na Mti wote wanakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Hili ni agizo, na agizo hili tutakwenda kulitekeleza kwa kuzikagua shule zote. Kama kutakuwa na shule imeshindwa kutekeleza kampeni hii, basi tutashughulika. Tutaanza na afisa elimu katika ngazi ya wilaya pamoja na watendaji wake, kama ni kata mpaka mwalimu mkuu na walimu ambao wanahusika. Lakini vile vile tunaziagiza shule zote nchini, sekondari na shule za msingi, kuanzisha na kuzifufua klabu za mazingira mashuleni. Hili ni takwa la lazima, sio ombi, ni sehemu ya masomo yetu.
Kwa hiyo ndugu wananchi, mabalozi, wazee, vijana, walimu na wanafunzi, viongozi wa chama na serikali, tuhakikisheni kwamba tunayatunza mazingira ili mazingira haya yaendelee kututunza. Tusipoyatunza mazingira haya, na sisi hayatatutunza. Na ndio maana tunafika wakati tunasema tunza mazingira ili utunze vizazi vijavyo.
Kampeni hii ni endelevu na itafanyika mkoa hadi mkoa, huku wasanii, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, wanafunzi wa vyuo wakiwa mabalozi wa kampeni hii.
Natumaini kwa nguvu ulizokuwa nazo Mheshimiwa Jafo pamoja na viongozi wote TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Chama cha Walimu, pamoja na sisi wote kwa pamoja tukiungana na kuamua kwamba tunataka Tanzania yetu iwe ya kijani, basi kampeni hii itatimia.